Ndani ya uwanja Simba Sports tayari wanamtaji ambao ni faida kubwa, uongozi wa goli 1-0, kitu ambacho ni faida kwa hizi mechi za mtoano. Na pia ukiangalia aina mpinzani wanayokutana naye Stellenbosch, sio timu ambayo unaweza kusema kwamba wakirejea kwenye uga wao nyumbani wapo kwenye ngome ambayo wanaweza wakakupiga. Hawana rekodi hiyo. Ndio msimu wao kwanza wanashiriki kwenye hii michuano tokea wameanza kuanzia hatua za kufuzu kule awali kabisa, wamefunga mabao 9 peke yake. Wamefunga mabao 9 kutokana na mechi 11 ambazo wameshazicheza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ina maana kwamba wanahitajika kwenda kucheza dhidi ya Simba, Stellenbosch wanahitajika kufunga magoli, lakini wastani wao hata wa magoli ya kufunga kikawaida tu ni chini ya goli 1 kwa kila mechi. Mabao 9 kwenye mechi 11. Ila hali unaenda kukutana na Simba ukiwa nyumbani, Simba yeye anaenda akiwa na mentality ya kulinda ambacho tayari uko nacho. Ina maana ana kazi kubwa zaidi ya Stellenbosch kujilipua kwenda kutafuta magoli. Meanwhile, kwenye upande wa kujilinda ndipo ambapo ana shida kubwa zaidi Stellenbosch. Mabao 12 amesharuhusu kwenye hii michuano msimu huu hapa katika mechi 11 ambazo amecheza. Ana wastani wa kuruhusu magoli mengi kuliko mechi ambazo amecheza. Watu wanaweza kusema pengine kuna ile mechi dhidi ya RS Berkane ambayo alichezea goli 5-0 akiwa away, ambayo inabeba almost nusu ya idadi ya magoli yote ambayo wameruhusu. Lakini still bado makosa waliokuwa nayo sio tu pindi ambapo wanapocheza dhidi ya timu kubwa, hata wanapocheza dhidi ya timu regular bado amekuwa na utaratibu wa kuruhusu magoli home and away. Akiwa pale pale nyumbani aliruhusu magoli 3 dhidi ya RS Berkane, lakini pia aina ya defense line waliokuwa nayo ni defense line yenye mabeki wengi ambao ni wazito. Nafikiri kwa watu ambao kubahatika kuwafuatilia siku za nyuma, mechi yao ya mwisho hapa away dhidi ya Simba uliweza kuona timu ikiwa inapanda mabeki wanalazimika kusubiri nyuma kwa sababu hawana spidi ya kurudi, hususan upande wa beki yao ya kulia kule kwa Nigeria. Ni timu ambayo ina kasi ndogo sana kwenye kurudi. Sasa unaenda kucheza dhidi ya nyumbani, inabidi ukaifungue safu ya ulinzi ya Simba, upeleke watu mbele. Ni rahisi kuwa exposed. Ni mchezo ambao Simba ataenjoy zaidi kuucheza kwa sababu ya kiufundi na ubora alionao.